akaingia kwa hoteli kubwa, akaoda chakula yake na pombe zake akakunywa. Sisi tukimgoja kwa gari. Sasa huyo dereva ananiambia nifanye aje? Na mimi sasa mimi nitafanya aje? Hata mimi mwenyewe sijui nitafanya aje. Mpaka ile kukula chakula hata tumeshindwa kukula guys. Nilifanya take away nikapelekea watoto chakula. Ni ukweli mama. Sasa nyinyi wenye mnasemanga tu ati oh, tunapata mzungu atinunua gari nini, unavumilia na unakuwa mjanja. Guys, si kwenda kununuliwa hiyo Hilux. Si kwenda kununuliwa hiyo Hilux ilisha. Na nilikuwa nishaingiza mzungu box. Tunanunua gari. Hey. Enyewe. Sasa kutoka hapo guys, mimi nilijua mimi hata sahii Erika akija akiniambia ati Favor twende lunch, twende dinner. Kama ni Erika, kwanza mimi naambianga mtu, are you paying for the bills ama are we gonna split? Mimi nakuuliza vizuri kabisa. Hata wenye wanasemanga ati Favored, I want to meet you, I want to meet you. Nasemanga vizuri. You want to meet me. Utasimamia Amarula? Are you gonna pay for the bills? Juu mimi sitaki kufika hapo nichongeshwe viazi. Vile msala mwingine aliniambia ati niende Baobab, ati tukutanie pale barabarani. Niende kufanyishwa aibu mimi. Nilifanyishwa aibu na wazungu, sifanyishwa aibu tena. Hawa watu sometimes wana behave kama akili zao ni mbaya. Ni mbaya. Akili zao ni mbaya. Wazungu akili zao hawa reason kama sisi. Eh. Mimi sasa kusema ati akifavor I want to meet you, naambia unataka kunimeet how? Are you meeting me for a coffee? Are you meeting me for dinner? Or are you paying the bills or are we splitting? Ukiniambia we are splitting the bills, I najipanga. Kwanza one thing naangalia, why must I meet you to come split the bills? Why must I meet you to come split the bills? What is so important? Haya, two. And Erica knows me. Erica knows. When I met Erica, I told Erica, please, unakuja kunimeet, yes. Unasimamia Amarula. Erica alikuja kama amenunua Amarula wine. Aki Erica naye. Erica ni mzungu wangu ni namwitanga mad crazy. Ndio, ni wako crazy. Wako crazy hao watu. So guys, hivyo ndivyo venye nilibebeshwa chakula mbio kwa restaurant 5 star. Haya. Hiyo ikakuja ikaisha hivyo. Guys, na tunavumilia. Tunavumilia na doi inatoka. Juu bado najua tuko na project ya modeling. So siwezi nikaachisha hii iende. Na bado niko na hopes ya kununua Hilux. Ha. Mi guys, pale ilifika mahali nikaona huyu mbaba tuwezani, nilimwachilia tu nikasema Mungu, nashukuru hapo pale amenifikisha hapo, uache ikae. Na wakati unamwachilia Mungu anafungua mlango kwa mwingine. Mungu anafungua milango, Mungu anasema nilikuwa na ngoja ni lini utasema you are tired. Mimi ilifika time nikaambia God, God, hata hapa nimefika nashukuru ni wewe. And I let go. Na the moment I let go, guys, instantly pap. Na mimi si kwanga ule mtu mwenye ati na ninio nacheza wazungu, nacheza wazungu, no. Nilikuwa nikiachana na huyu mzungu naachana na wewe kabisa mpaka mbele ya Mungu. Mungu anajua kwamba kweli tumeachana. Sikuwahi double deal, lakini kuna siku ni double deal. Si niliwaambia hiyo ya double deal? Si niliwaambia kwa nini ni double deal? Si kuna siku tu moja nili double deal na niliwaambia, si ndio? I'm from USA, I need an African friend. Send a lion. African we believe na ninio na lion money. Send lion, send money gun, we become friends. Yeah, kuna tu siku moja ni double deal, but nilitubu. Nilitubu. Eh? Nilitubu kabisa. Guys, kwani chai ni mimi leo? Hamna chai. Hamna chai. Hamna chai guys. Wenye mnaenda kwa wazungu guys, go but put God first. Weka Mungu mbele na Mungu atakuguide kwa mtu mzuri. Si wazungu wote wazuri na si wazungu wote wabaya. Kwani Ramon ilikuwa tu mpaka useme, si ushasema? Hey, Ramon, Ramon wewe.
Sasa wacheni niwapatie chai. Kuna mdemu mwingine alinilio alifanyanga hivi, alipatanga mlami na alikuwa sasa yuko sure ni mlami gani mwenye atamuokolea. It's okay my darling, it's okay, it's life. It's life. Hi my love, you are welcome darling. So huyu dem vile alipata huu mlami aka moja huyu yes atanipatia kazi atanifanyia. Sasa huyu mdem akwambia anasema inamaanisha nini? Sisi ni weusi alafu meno ni white. Sasa kitu kingine inamaanisha sisi ni weusi, ukicheka meno inaonekana. Sasa yeah. Kama wangu anapendanga vile zimejipanga alafu nikismile anapenda sana. Napenda sana. But anyway guys, me what I can tell you guys, when you get these people you pray. You pray. Mimi nilipata mbaba alikuwa hataki niombe. Alikuwa hataki, na vile hataki niombe ndio mimi naomba. Juu nilikuwa nasema na huyu mtu kama hataki niombe, je, usiku akininyonga? Aki favor uko funny. Hey, mi Mungu amenitoa mbali guys. Mi Mungu ameniletea destiny helpers in all ways. Wao hukuwa na meno mbaya. Yeah. Mi Mungu ameniletea destiny helpers na all ways guys. Me I can't say. Isipokuwa tu yule mwenye kuna mzungu fulani naye alitaka kunioa, huyo naye kama alinilaani, nilimkataa. Mzungu na mimi nilimkataa kwa sababu sikutaka kuhanya. Ule mzungu ningemhanya. Heri nikae single guys, heri nikae single but nijue ile siku package inakuja, package iko poa. Huyu mzungu ananikwamilia guys, na mimi guys, let me tell you something. Wazungu nilikuwa nishajuanga problem yao. Mi mzungu akisema ananipenda, akisema najifanya nimelewa na mdaradara. Iko poa. Mimi nakuacha tu. So ule mbaba ananikufilia ati mimi anioe. Eh? Anioe, mimi nitakuwa nashinda na niko kwa mjulusi kunyonya tu. Sasa vile nilimkataa, ananiambia ati I'm ready to marry, akaniletea mpaka mama yake. Akaniletea mpaka we ati anataka nimintroduce kwa watoto wangu. Ha! Kibamia mwenye rika anasemanga kibamia. Ako na magari, ako na nini, ako na nini. Koma. Mimi nilisema siwezi nikaolewa for mercy. Mimi mwenyewe niko na mtu wangu, si ati ni mbaya, ni vile tu ako mbali. Kwa nini nikae na huyu? Ananiambia no, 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 that guy will never marry you. I am a mzungu. I'm a mazungu I know. I'm a mazungu I know. Na alioa, nilimwona alioa. Tukikutana naye ananiangalia vibaya. Unanyonya kibamia, imagine. Ah, mimi nilisema Erika staki, wacha ikae. Hata kama ndio sifa za wanawake wa Diani ati ako na mashamba, ananiambia ati ako na pesa zenye hata asipofanya. Na huyu baba alikuwa 40, 41, 42 hapo. Ananiambia ati ako na pesa zenye hata asipofanya kazi wajukuu wake watakula hizo pesa, hazitaisha. Na hiyo ndio ujinga wazungu wanakuanga nayo. Hawajuangi wasichana wanawakulanga paka. Mnakumbuka ule demu wa 40 million? 40 million ziliisha in 6 months. 40 million mzungu alimpea 40 million ziliisha in 6 months. Zilisha in nini? Kai saba kuna joto, nitoe ili dera. Hebu nitoe ili dera jamani. So, acha nifanye hii kuja hivi juu. Sasa mnasikia guys? Hey. Nyi pelekeni tu walami wenu ushago. Ati ukipata mlami unakimbiza ushago ati watu waone vile uko na mlami. Kitawarama. Wewe kaa na mlami wako akuinvest kwanza, ujue umeshika mizizi ndio uchukue mlami umpeleke ushago kama ni lazima.
Mlami wako, invest. Mko aje? Tuko poa. Invest. Emisiko mwene orie wako rerenewe. Hmm? Wakora kana mbaba muinvest kwanza, hata kama utamzalia lakini muinvest, kuchukua mzungu na mpeleke ushago, na hao watu ushago pia wako na maspirit zinawabeba. Mimi nawaambia na nyie hamuelewi. Alafu wasichana wa Diani be prayerful. Wasichana wa Diani be prayerful. Muombe Mungu. Wacheni kwenda kwa waganga.
Nawaambia na nyie.
Ombeni Mungu, pigeni magoti, ombeni Mungu. Eh? Hi Sylvia. Oh, aki congrats, congrats mama. We ni mwanamke bomba. We ni mwanamke bomba, imagine. Alafu acheni kuleta marafiki kwa manyumba zenu. Mabibi za wazungu, acheni kuleta marafiki kwa manyumba zenu. Achuna muonesha rafiki. Wacha wakuite we ni mbaya. Mm. Hiyo kitu nimeshinda nikiwaambia hapa, kikiwaramba ndo mnakuja kulia. Mm. Kikiwaramba ndo mnakuja hapa kulia. Wacheni mabeshte mkutane huko huko ma restaurants huko. Cha kuleta mtu kwa nyumba yako. Tiwendo wa kwako hikia bibi namba 2, tiwendo wa kwako kurehera mwiru. Tiwendo wa kwako hikia bibi namba 2, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ndo hao hapa majenzi. Majenzi ndo hawa hapa. Majenzi ndo hawa hapa. Mi na respect wale wasichana guys wenye wana travel but wameinvest. I respect them so much. Unapata a young girl ana travel but ameinvest. Do you know what they do? Si lazima tukae kwa ground ati tunafanya kazi atuonekane vile uko hard working. No. Mimi niko kwa ground kwa sababu mimi ni age go. Mnaelewa majenzi? Mimi niko kwa ground because I am age go. But for you majenzis wenye unapata mlami, using'ang'anie taji mlami nini nini. Unaona hiyo pesa yenye anakupatia hiyo ya iPhone, ya human hair, ya nini? Fungua tu biashara kila mahali. But wewe zunguka na mzungu wako. Unaelewa? Mi mzungu wangu alikuwa anataka tuzunguke the whole world. But I said no, cause mimi I am not a Gen Z and nilikuwa niko na responsibility zangu. So that is the difference. Wewe kama wewe mnanisikia ama mnisikii? Kama mnisikii mimi na end live. Sitaki kuongelesha watu wenye wataptap hata sioni anything moving. I don't even if I'm talking to somebody or not. Because if you don't listen here, ukinipigia simu utalipa consultation ya 500. Let me tell you the truth. So kama mnanisikia mnisikie Gen Zs.
The region turns against the government.
Hmm? Pendo, mute. Sawa, you have to talk. Yeah, you have to talk. Guys, kuna tofauti nataka niwaambie. Kuna mimi ambaye nilipata mzungu. Mimi mzungu wangu wa kwanza tulikosana because of that. That guy alitaka to explore the world with him. But me, I knew I have kids. Siwezi nika explore the world. But you are Gen Z. Ukipata mzungu mwenye anataka kuexplore na wewe, usije ukasema ati oh, Favored alisema ati hapana, kama hajanijengea, kama hajafanya nini. Mimi nilikuwanga naangalia mwisho. Mwisho wangu watoto wangu watakaa wapi? Kabla nianze kuzunguka dunia nzima na huu mzungu, sijui tukienda wapi, tukienda wapi, watoto wangu watakuwa wapi? Eh?
Tuko hadi ambao sio Gen Z. Okay, basi muongee, muongee. Guys, mimi mbaba wangu alitaka to explore. Guys, kwani live inaanguka, watu wameanguka? What is happening? People are dropping, they are coming, they are dropping. What's going on? So, mimi mbaba, mimi hiyo ikukuwa inanipatia fun because mimi nilikuwa ninajua niko na responsibilities, but huyu mbaba anataka nikuwe kama modeli wake, anataka nikuwe kama modeli wake, tukizunguka ni kama kapuppet kake, ni kama kanini, you understand? That's why alikuwa akiniambia cut matako, cut matako, nisiwahi add matako. So mimi naye nikajua hapa nisipokuwa mwerevu, oh, low battery, nisipokuwa mwerevu hapa very soon nitazeeka. Watoto wangu wanasema mama yangu alikuwanga wa mzungu, mama yangu alikuwanga wa mzungu, lakini mama yangu hakupata kitu. Mnasikia? So kama we ni Gen Z na mzungu wako anataka, let me tell you guys, sijui kama mtanielewa. Ukipata mzungu mwenye ako above 60, huyo mzungu anataka kuexplore the world, hataki kukaa mahali pamoja kama nini, kama kuku. So anataka wewe mtoto mdogo mwenye una majukumu. Ndo unapata wazungu kama hawa hawachukui wamama wenye wako na watoto, wanataka wasichana nyoma ndo aweze kuzunguka na wewe the whole world. Ndo unasikia wasichana wanakuja hapa, I've traveled, I'm well traveled in many different countries. Sijui kama mshaona kitu kama hiyo, because huyu mtoto mwenye ako well traveled amechukuana na mbaba mwenye pia anataka kutravel, siku zake za duniani zinaisha. He has worked all his life, ako na pesa, anataka kutumia pesa zake kuzunguka dunia, so anatafuta mtu mwenye atazungukanga na yeye dunia. Are we together? Nataka hiyo kwanza mshike. Are we together? Shani, guys, msipandishe tu anybody mwenye hajasema apandishwe. Hebu acheni nibaki peke yangu hapa. Acheni nibaki peke yangu ndo mshike hii klasi vizuri. Moderator, acheni kupandisha watu kwanza, sawa? I want you to listen to this first. Ndo tusianze kukosoana. Ukipata mtu ana ninio useme oh, ati wale wamekataa kuinvest. Nataka hii point mshike because si kila siku nitawaambia hii point. So moderator, msipandishe mtu kwanza. Kuna wazungu wenye wamefika 55 and above, wameshalea watoto, wameshafanya ni they want to explore, maybe wengine wameretire. So anakuja anachukua mtoto wa 20, 21, 22, 23, 24, 25, anataka kuexplore the world na huyu mtoto. So utapata huyu mtoto atakuja hapa kwa TikTok aseme uanze kushindana na yeye. Ati I'm well traveled, I'm well what. So hawa watoto I respect wale wenye wameinvest because huu mzungu ukimwambia oh, I want a business, I want nini, hata kupatia, but wewe kukutumia manguo atakubuyia venye unataka as long as ushamuonesha. Ndio nakwambia guys, hawa watu blend bora unajua unafanya nini. So unapata msichana anasema Favor, mi mzungu wangu ameka nikijaribu but anataka to travel, anataka tufanye nini, take that chance. Sasa hiyo pesa yenye mzungu anakupatia, let's say pengine kuna wanapatiwanga upkeep hata ya half a million after 2 weeks wanapatiwanga, but wewe zunguka na yeye, no problem mama. What you do, hii pesa enda Nairobi, fungua biashara, eka ma CCTV, eka mtu akufanyie kazi. Enda Eldoret, fungua biashara, eka CCTV, eka mtu akufanyie biashara. Enda Ushago, fungulia mama yako kaduka kadogo. Mamako mwambie mam, hii ni biashara yangu, lakini we jua tu mama hata atakula tu, we jua tu. Na hapo hakikisha umeweka pay bill, pesa zote zinalipwa kwa pay bill. Do you understand me guys? You have to talk. Comment section, you have to talk. So that is the difference. But once umefika age ya 30, once umefika age ya 30 ndo unatumia hii plan B yenye nimewaambia, kama mlisikia the first time mulisikia. Because kama umefika age ya 30 mama, you want to settle. Not unless you decide you don't want to have kids.
If you decided you don't have kids, that's okay. You can explore with your mzungu. But age ya 30, anza kuzunguka zunguka na mzungu. Na unajua mzungu hataki kukupatia mimba because hataki siku moja useme sijui you are not traveling because uko na mimba. That is the difference. Sawa guys. So mimi nilipopata huyu mzungu ni wa kutravel, ni wa kutravel, ni wa kutravel, nikajua mimi, imagine umeenda vacation, unakaa tu unasema jamani, sahii nakula hizi malobster, nakula na watoto wangu wamekula nini? Watoto wangu wamekula nini? Hauna raha. Hmm? Ati nikuulize kitu my dear, it's far much mbali na the topic. Uliza tu. But very important question. Just ask. No problem. Just ask. Juu nikitoka hapo ukitaka kuniuliza consultation ni 500. Kwa hiyo namba yangu ni ya biashara na watu wananipigia tu simu kuongea mambo ya wazungu. Wazungu ni uulize hapa. Ukitoka kando you pay consultation. Sawa. Sasa mmesikia mama, that is the difference. So wasichana msikose your age, explore na hao wababu, travel the whole world, travel. But hakikisha uko na tubiashara twako kila mahali, hata kama hataki kukununulia shamba, hizo biashara zako zitakununulia shamba, hizo biashara zako zitakununulia magari. Ndo ukuje ukae chini ukatae kutravel, hmm? Useme ati oh, ati hapana, mimi nataka tu mzungu kwanza ninunulie shamba. Kumbe umepoteza chance. Kumbe kuna vile ungezunguka zunguka na yeye siku moja akupatie makadi zake, ni wewe uko una operate kadi zake. Oh, it's okay. Girlfriend wako alikwambia amepata miscarriage. Maybe amepata miscarriage. Why do you think akupata miscarriage? Anataka u break up ama amepata mzungu? Hey, ogopa hao wasichana. Akipata mzungu anatoa mimba yako. Ati miscarriage alafu ati anataka ati mu break up. Anyway my dear, usijali, huyo si wa Mungu. Ambia Mungu thank you. Ambia God thank you. Ametoa mimba one month. Na wewe mwenye unasema ametoa mimba yako, ulikuwa unashughulikia hiyo mimba? Were you supporting her? Pengine aliona utampatia mimba na ni atabaki akilea mtoto. Ndo akaona heri atoke. Mi kuna chalii, hey, yo hataki kujituma hata kwa njia yoyote ile. I was very present. Sweetheart, thank God. Don't even worry. Mungu amekuepusha my son. Mungu amekuepusha kwa matatizo makubwa yenye ungepata. Huyu amepata mzungu. Wakipata mzungu wanatoanga mimba za Afrika. Don't worry my dear, don't worry, don't do anything stupid. That is very important. Amepata mzungu, alikuwanga dating site. Kama alikuwanga dating site my dear, hauna wife. Sahii ni muombe guys, venye mnataka kuoa, muombe. Hawa wasichana wazungu wamewazingua. Kuna mtu hata ameolewa lakini ako dating site. You are married but uko dating site. Ile siku mzungu anamwambia I'm coming, anakuambia anaenda kuona mama yake, wako Diani Beach vacation na wazungu wao. Let me tell you child, boy child, boy child, let me tell you, if you see a woman ametoa mimba yako hivyo hivyo, just thank God. Don't worry, don't worry, don't worry. You are my first child. Aki jamani, be strong. Mwanaume ni kujipiga moyo konde. Sasa mimba ya mwezi mmoja ndo nasema my first child. Wacha nikuchekelee, wacha nikuchekelee baba, hata kama unalia. Eh? Ametoa mimba ya mwezi mmoja unasema ati my first child. Enda huko na wewe. Acha nikuchekelee. Ah, ati my first child I'm heartbroken. Si utapata tu mwingine. Mm. Yeye ndo amefanya dhambi kwa Mungu. Yeye amefanya dhambi kwa Mungu, sio wewe. Ati 32 years old bila mtoi. I thought hii ndio baraka ya but we uko 32 years. Don't worry baba.
You will get a good woman. Ambia Mungu thank you, that is good riddance. Ambia God thank you Jesus, you love me so much. Huyo mwanamke angekuletea magonjwa. Mm. And I'm heartbroken. And he was my first child. Sorry, boy child hatuwapatiangi ruhusa ya kulia. Mm-mm. Mwanaume mwenye analialia si mwanaume. Let me make you strong today. Mwanaume wa kulialia si mwanaume. Be strong. Be strong. Let her go. She will come back, but don't open your heart for her again. I swear she will come back to you. Atazunguka, atapatana na wanaume majangili. Atakumbuka that guy was nice to me. But what did I do? But anyway, we are not judging her. Tunamwombea Mungu amsamehe kwa hiyo kitendo ametenda. Mungu amsamehe tu. Watu wanasema tujasikia saidi ya huyo dem. Hapa TikTok huwezi kuja kuleta kilio. Hapa TikTok utaleta kilio, utatoka ukiumia. Sawa. Mm. Ati mtafute usikie saidi yake. Mwanamke mwenye ametoa mimba yako hata taka kuja kwa mtandao atasema wewe ni demu yake. Maybe hata hataki watu wajue wewe ni chali yake. So, hata nikimtafuta nisikie saidi yake, wacha nikwambie something with women. Ukiona mwanamke ameamua kutoa mimba yako, umemfika hapa. Hataki kukusikia, I swear. Whether wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mtoto wa shetani, wewe ni mtoto wa pasta, wewe ni mtoto wa mlevi. Mwanamke mwenye ameenda to an extent ya kutoa mimba yako, hata hataki kujadiliwa kukuhusu. So, let her go. As a mother, I will tell you that. Let her go. Ama guys, nadanganya? Mwanamke ndo afike kutoa mimba na anakwambia anataka break up. Huyo si mtu mwenye hata anataka mu reconcile ama muongee anything. Umemfika hapa, mwache aende. You will get somebody better. Najua I'll be persecuted, but no worries. Yeah, that is now you're being a man. Be strong, be strong, eh? Kwani iliingia bahati mbaya? Hakunanga kitu inaingia bahati mbaya kama umekosa kutumia protection. Once hii generation si kama zile siku zetu tukwanga high school unashika mimba kama hujui. Hii generation ya sahii mimba ikiingia umetaka. Because ama CD ilipasuka na mkaendelea. Si kuna P2. Ati men are never listened, we are always guilty. Kwa sababu hiyo mimba si wewe umeibeba mama bro. Hiyo mimba si wewe umeibeba. Hiyo mimba ni stress. The first 3 months ni hell. Wanawake wengi wanatoanga mimba the first 3 months si juu ya kupenda. The hell they go through. Haya, alafu mwezi wa saba na wanane na wa tisa hata hakuna kulala. Maybe alichoka. Maybe alichoka ama maybe alikupata umemcheat. Sasa wewe enda tu polepole na maisha. Hata hakukuwa bibi, alikuwa girlfriend. Maybe aliona hutaki kumuoa, alafu akuwe single mother. There are so many reasons kwa nini huyo mwanamke alitoa hiyo mimba. Ama alipata mzungu. Wakipata mzungu wanatoa mimba. Na wajua hao wasichana. Wakipata mzungu wanatoa mimba. Mm. Aya guys, tumpandishe tusikie saidi yake ya story. Panda baba, panda hapa, njoo, njoo mwanangu, njoo. Mimi nitakusikiza mimi, njoo. Tuma request, tuma request upande. Ati wazungu wa El Salvador. Hebu kuja baba tukusikie sasa. Sasa hii tunataka kukusikia. Wamesema ati boy child amsikizwi. Favor huyu kwanza, labda demu wake ukuja hapa ndio amerauka kujitetea. Na wacha tumsikize. Ni wewe umepanda ama si wewe? Is it you?
No.
Wakati umekasirika.
We kuja baba. Ati nimekasirika mtoto wangu wa kwanza. Ati unalia. Ati mtoto wangu wa kwanza one month. Ametoa one month period. Hiyo ni period. Lakini before God ni binadamu. Before God ni binadamu. Aya, njoo. Ako wapi? Anaitwa nani? Frisol. Frisol, hebu kuja hapa Frisol. Kuja tuongee. Frisol, si ukuje. Umefanya mpaka ule chali mwingine ametoroka wewe. Hebu nipandisheni Frisol. Njoo baba, mimi nitakusikiza, njoo. Mtoto wako wa kwanza ameenda. Lakini sitaki kucheka, ni mtoto wangu wa kwanza. Ah.